Nawaambia hivi watu wa Kisauni constituency, watu wa Kisauni tafadhalini, tunakuja ground very soon kuwaeleza maana ya kura yako. Kiongozi unafaa kumpigia kura na haki yako katika hizi ofisi, county allocation na kila kitu anachopatiwa MP wako na ni nini MP wako amekufanyia. Na very soon tunataka kumuita MP wa Kisauni aje atuambie for the last 5 years ametufanyia nini na what are we expecting from him. Sio tafadhali, this is our taxpayers money, kwa sababu MP wetu hajakuja katika public participation akaita watu wa Kisauni akawaambia, "This is what you're supposed to expect from me and this is what I've done so far and this is what is ongoing." We have that plan of inviting him to come and tell us what is he doing, plus the Mombasa counties, the county clerk, the county admin of every ward. Lazima mtueleze what is on check. Kitu kingine, watu wa Mombasa, kuna kitu nimegundua. Munajua viongozi wabaya na munajua hawa mkiwapigia kura hamupati, lakini nyinyi hamujali, munachotaka ni pesa. Saa hizi kuna kiongozi amejitokeza, na kwa sababu ya nia yake ya kuoneshana development kwa vijana na watu, imekuwa munampelekea shida zenu constituency nzima. Hivi mi nauliza, jimbo la Kisauni hamuna MP? Hamuna mahali kwa kupeleka matatizo katika ma MCA wenu? Hamna mahali kwa kupeleka matatizo katika MCA wa kila ward, eh? Inakuwaje nyinyi watu wa Kisauni munatoka munaenda munapeleka shida zenu, munamuacha kiongozi ambaye yuko katika kiti, munamfuata mtu ambaye hayuko hata katika kiti? Kwa nini hatuoni mkikusanyika kwa Bedzimba mkimweleza shida zenu, mkipiga kelele mchana na usiku? Kwa nini hamkusanyiki katika majumba ya ma MCA mkawaeleza problem zenu? Kaeni chini mwelewe, mpaka ujue ni nini maana ya bylaws za county, unaweza saidika vipi. Cha mwisho ninachoambia, kila kiongozi anayekuja kutaka kura lazima tumjaribu, lazima tumpime, lazima tumweke katika mizani. Na ningeambia watu wa Kisauni, mpatieni Bashatir chance, mumuone ni mtu wa aina gani. Wacheni kusema ati amekuja na magari, sijui amekuja na nini, si kiongozi mzuri. Bedzimba amekampeni na mguu, amekampeni na mguu. Term yake ya kwanza hakuna uongozi, na hii term tunaenda saini miaka 3 hatuoni kitu, lakini hatutamwacha amalize miaka 2 bure, tutamuweka on toes kwa sababu we need to see a project in Kisauni. Kisauni hakuna medical facilities. Mdengerekeni mpaka leo shule haijaristiwa. Mdengerekeni hakuna barabara, hakuna any health facility, hatuna police station. Police station zile zimewekwa huku Bombo, sijui wapi, ni stamping za kukula wananchi pesa. We are sick and tired of the wrong politician be chosen by tycoon to come na wakuje waanze kuplant kila kitu. We need to finish this thing. Hakuna Mombasa haina wenyewe. History ya kushinda mkisema Mombasa ina wenyewe, I don't believe in this shit. Tumeelewana? I pay taxpayers money and it is my right to get the deliverance I want. No matter what the tycoons have agreed with the politician. Hatutaki kujua Bedzimba amesikizana vipi na waliomweka kwenye kiti. Give them their share like you agreed. Take another share to the wananchi. And that is what we are asking, black and white. Kwa hivyo watu wa Kisauni, acheni kujizima data. Hawa vichuuzi wamewazoea. Mtu akija na hela zake, kuleni. Wamekuwa hapa miaka mingapi hawa watu? Tutafanya, tutatenda. Ikifika mwisho wa siasa, wanavaa ngozi ya kondoo, wanaingia katika kundi la wanyama, hyenas. This time tunawajua. Utasikia mtu amepigia MP kutoka chama kingine, mwingine ni independent nini. Safari hii tunapigia watu. Safari hii ile story ya kutuambia sijui ODM ndo jimbo liko Mombasa, hiyo story itaisha. Tumechoka. Kaunti zingine zinafanya maendeleo, huku kwetu viongozi wetu wanatukula kuanzia nyama mpaka mfupa. Mwisho wakisimama kwa majukwaa wanalaumu Wakikuyu, wakisimama wapi wanalaumu Wabara, na wao ndio wanaosign contract na Wabara wakiwaleta Mombasa. Kwa nini kaunti za watu zina develop, kaunti zetu za Mombasa zimeoza? Kwa nini kila saa tunauziwa narrative tunasema watu wa Mombasa hawajasoma while tuko na wasomi? Lakini hawa tunawaita tunasema ati Mombasa ni yao, wanakaa wakileta watu katika hii kaunti kwa sababu ya self interest zao. Kwa hivyo ndugu zangu, kuweni na akili. Ukimwona mtaani amekuletea project, Chukua, jiendeleze. Na safari hii tukiwaletea project tutazifuatilia. Sasa kama nyinyi ni watu wavivu, mnakaa juu ya meza mkikula, mkishakula pesa unakaa. My friend, mimi Batuli Mohamed Swaleh, ukija ukiniambia unataka kuwekewa kitu fulani, nikikuwekea nataka kuona mwanzo wake na mwisho wake. Umenielewa? Na iko katika sheria. So kama wewe umezoea kupokea pesa unasema unafungua project na tukienda kuna project ni kuweka vibenteni kula ama kutafuta miraa kukaa kula, mimi na wewe tutapambana. Safari hii tunataka maendeleo, hatutaki maendeleo finye, maendeleo hatuelewi. Mumeelewana? Tumpatieni Bashatir nafasi na wengine wataka ukuja wapatieni nafasi, alafu muwapatie time ya kuwa level na kuuliza maswali. Holi ziko huku, tutawauliza maswali wakati wake ukifika. Saizi sisi tunataka project. Mambo ya kukaa tukiuza narrative, huu ni mbaya, huu ni mzuri, huyu hajui kuongea, bora ana deliverance. Wewe atakia nini kuongea? Ni wabunge wangapi hawaongei bungeni na wanafanya kazi? Salasya mshemsikia akiongea bungeni, anafanya kazi. Ana degree ngapi? Hana, na anafanya kazi. Ndindi Nyoro ushaimsikia akisimama akipiga kelele bungeni? Anaongea. Gavana Kang'ata ushaimsikia akipiga mdomo? Anafanya. Wamatangi ushaimsikia akiongea? Anafanya. Lakini Abdulswamad wetu kuongea aongei bungeni, huku amefungwa mdomo, hujui ni ibilisi, hujui wampigia malaika debe. Tumechoka. Mumeelewana? Tumechoka my friend.